Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Shukrani sana kwa kuendelea kwa nasi na ungana nasi pia mpaka mwisho, lakini una nafasi ya kuwa nasi pia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, kurasa wetu wa michezo kule unajulikana kwa jina la Azam TV Sports. Unaweza kutuandikia maoni yako huko na tutakuja kuyasoma hapo baadaye kupitia Mshike Mshike. Sasa tuanze kuangazia yale tulionayo mezani. Mabingwa wa ligi kuu NBC Young Africans wataikabili Simba katika mchezo wa ngao ya jamii, yaani dabi ya Kariakoo hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 11 jioni. Kocha mkuu wa Young Africans Romain Folz na nahodha msaidizi Dickson Job wamezungumzia utayari wa kikosi chao kuelekea kwenye mtanange huo unaoashiria kufunguliwa rasmi kwa pazia la msimu mpya wa ligi kuu ya NBC, yani mwaka 2025-26.
In any big match environment or in any big club environment, the pressure is always on. The context that you're displaying now, of course, puts us in a situation that we must perform. But I'll be very honest with you, saying that if the context was different, I would approach things the same way. I would be looking at the same outcome. So does it give us any extra pressure? No. Is the pressure here? Yes, and it should be. First of all, did we play well? I would say yes and no. It was by patches during the game, which was also expected because it was a very unique context. Gave playing time to a lot of players. Very often we gave minimal playing time. When you play 20 minutes, you're being subbed by another player who played 20, 25. Changes a lot the dynamic of the team. So I would say it was interesting, good, no, it can be much better. When it comes to the element that you're putting forward, which is the chances conversion, of course you can always do better. If we're better in that department in the first 25, 30 minutes of the game, it would probably been an end story immediately in that game. But should you expect to see improvements? Of course. The season hasn't officially started yet. It was our last preparation game. We took it as such. There was also a lot of elements that we need to understand going into that game that we played after our opponent of tomorrow. So we need to also manage the load and everything. There's a lot of elements that goes into our last preparation game that happened. So overall, if I can be very honest with you, I'm happy with the fact that we did not pick up any injury. I'm happy with the fact that everyone managed to get a win and everyone got a chance to perform in front of our fans. That's all that matters to me in that occasion.
Kwa niaba ya wachezaji, sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, kwani tunaamini utakuwa ni mchezo ni mgumu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kwenda kupambana na kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo. Sisi haina shida yoyote kwa sababu watu washakaa naye kwa muda fulani, kwa hiyo tayari washamzoea na washajua nini anahitaji. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kuweza kumsapoti na kuweza kufanya kile ambacho yeye anahitaji sisi kufanya, kuweza kupata matokeo mazuri. Kwanza kikubwa ni kuweza kuwaomba mashabiki wa Yanga kesho wajitokeze kwa wingi, waje kutupa sapoti, kwani uwepo wao ni muhimu kwetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutakwenda kupambana kwa jasho na damu kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Kazi iliyobaki ni wao kuja kujitokeza na waje kutupa sapoti vijana wao.
Dickson Job nahodha kwa upande wa wananchi Young Africans. Naye kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids na nahodha Shomari Kapombe wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo dhidi ya Yanga hapo kesho.
We have the advantage of having the same coach, the same technical team, but we have new players. We have a lot of new players
Tuna faida ya kuwa na kocha yule yule na benchi la ufundi lile lile, lakini tuna wachezaji wapya.
season.
Ndiyo wachezaji wengi wapya ambao tunajaribu kuwaingiza kwenye timu katika kipindi cha kabla ya ligi, na zaidi ni kuhusu elimu juu ya namna tunavyocheza.
It's about education. First of all, in terms of how we play, players coming in. And we've had the group together now for 3-4 sessions.
Na tumekuwa na wachezaji hao katika mazoezi baada ya kurejea kutoka CHAN na michezo ya kimataifa ya mataifa yao.
The players have come back from CHAN and international break, national team.
Ndiyo wamezoea jinsi tunavyocheza, lakini nafikiri presha ipo kwa Yanga kwa sababu wana benchi jipya la ufundi na walishinda makombe yote msimu uliopita wakiwa na makocha watatu tofauti.
So we've had a couple of sessions to integrate. Yes, they still have to get used to how we play and how we operate, but I think the pressure is on Yanga because they have a new technical team.
Hivyo presha ipo kwao, wakiwa na benchi jipya lenye wachezaji wale wale ambao hawana hofu na wanajua nini watarajie katika dabi.
Yanga has won all trophies last season different coaches. The pressure is on them now because it's just a new technical team, but the same players that are ready for a derby.
Hivyo wachezaji wapya wanaweza kufurahia, lakini hawajui ukubwa wa hii dabi. Tuna nguvu mpya ambayo tuna shauku ya kucheza mchezo huo.
They probably know what to expect from the derby.
Tunatarajia kuwachanganya.
So why I said yes and no is new players, they don't have the excitement, but maybe they don't know the magnitude of the derby.
Tunatumia wachezaji waliowahi kucheza dabi na katika baadhi ya maeneo tutaweka wachezaji ambao ni mara yao ya kwanza.
So they have that fresh energy, they have that energized feeling for playing this derby. So we try to mix, we try to use certain players that have played the derby before. And of course, in certain positions, key positions, we'll put players that will be their first derby.
Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba tupo tayari na tulikuwa Na wakati mzuri sana wa maandalizi. Naweza kusema kwamba tumefanya pre-season vizuri na tumepokea mafunzo mengi kutoka katika benchi letu la ufundi. Naweza kusema kwamba utakuwa ni wakati mzuri kuelekea katika mchezo huu, na sisi kama wachezaji tupo tayari kuelekea katika mchezo huu, na kila mchezaji yupo tayari kwenda kutoa 100% aliyokuwa nayo na kuweza kuapply kila kitu ambacho tumejifunza katika viwanja vya mazoezi kwenda kukiweka katika mchezo wa kesho ili kuweza kwenda kufanya vizuri, na na imani kwamba utakuwa ni mwanzo mzuri kwa sababu ni mchezo ambao unaenda kufungua msimu huu mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi wachezaji tunauangalia kwa jicho lingine na tupo tayari kwenda kujitolea kwa asilimia zote na kuweza kuwafurahisha wapenzi wetu.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa Rashid Mijuza amesema maandalizi ya dimba hilo yapo tayari kwa mchezo hapo kesho wa Ngao ya Jamii kati ya Yanga dhidi ya Simba, huku akiomba mashabiki kutunza miundombinu ya uwanja huo ikiwemo kutopanda juu ya viti wakati wa kushangilia timu zao. Taarifa zaidi na Hadija Alifa.
Nyuma yangu ni maandalizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea dabi ya Kariakoo. Ni mchezo wa Ngao ya Jamii baina ya Yanga Sports Club akikaribisha Simba Sports Club mnyama, mchezo ambao utachezwa kesho majira ya saa 11 kamili za jioni na utakuwa mubashara kupitia chaneli yetu ya Azam Sports 1 HD. Nipata fursa ya kuzungumza na meneja wa uwanja ambaye amezungumzia maandalizi kwa ujumla kuelekea katika mchezo wa kesho.
Kiujumla maandalizi kwa ajili ya pichi, kwa ajili ya tukio hilo kubwa kabisa yako tayari. Kama unavyoona watu wetu saizi wanaichonga pichi kwa ajili ya mechi hiyo ya kesho. Kwa hiyo kiujumla uwanja uko tayari kulipokea tukio hilo. Maandalizi mengine yanaendelea kwenye mitambo, upande wa usafi unafanyika. Kwa hiyo kiujumla tuko tayari kwa ajili ya tukio la kesho. Tunawakaribisha waje kufurahia tukio lao, ni tukio lao kubwa la timu hizi mbili. Lakini kikubwa tuchunge miundombinu, hususan maeneo ya viti. Lakini vile vile kuna changamoto ya kipindi hiki tuko katika kampeni. Kwa hiyo tumekuwa tukiexperience watu wanakuja kufanya kampeni, jambo ambalo kwa kweli tuahidi kabisa atakayekutwa na anashangilia na bendera za chama chochote haruhusiwi kuja uwanjani akiwa na bendera ya chama chochote au kiashiria chochote kinachoashiria kampeni na mambo kama hayo. Kwa hiyo kikubwa waje kufurahia burudani ya soka na siasa itakuwa ni nje ya uwanja. Lakini pili ni miundombinu. Tumeshuhudia baadhi ya watu wakishangilia kwa kupanda juu ya viti, jambo ambalo haliruhusiwi. Kiujumla, kama utakuwa umetiwa hatiani na kosa la namna hiyo, nafikiri wewe utabaki hapa uwanjani na unaweza ukawa mfano. Kwa hiyo hatuwatishi, isipokuwa tunawaambia waje wafurahie burudani ya mpira, lakini wachunge miundombinu bila kuiharibu, kwa sababu miundombinu hii ni ya Watanzania wote na tunahitaji wote kushirikiana kuichunga.
Ndugu mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni wa kivumbi na jasho, kwa maana lazima mshindi wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2025-26 apatikane. Hakikisha unalipia kisimbuzi chako kwa wakati ili kuweza kufurahia uhondo huu. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Hadija Alifa, Azam Sports.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Muliro Jumanne Muliro amesema ulinzi na usalama utaimarishwa kwa kiwango cha juu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kabla, wakati na baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku akitoa tahadhari kwa mashabiki watakaohudhuria mchezo huo.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba barabara zinazopeleka mashabiki kwenye uwanja ule zinafikika vizuri, lakini magari yanakuwa katika mpangilio mzuri kuingia na kutoka. Magari ambayo hayana kadi ya kuingia uwanjani hayataruhusiwa kuingia uwanjani. Narudia, gari ambalo halina kadi ya kuingia uwanjani halitaruhusiwa kuingia uwanjani. Lakini pia tunasisitiza kuwa kutakuwa na ukaguzi kwa masuala ya kiusalama kuona kwamba mkusanyiko ule unakuwa katika mazingira yaliyo salama na kitu chochote chenye mahusiano na silaha. Silaha inaweza kuwa nondo, silaha inaweza kuwa chupa, silaha inaweza kuwa ya moto, hakitaruhusiwa. Jeshi la Polisi linatoa wito pia, kuna watu baadhi yao Wana tabia ya kutoa matusi uwanjani, matusi mazito, matusi ya unguoni wakati wapo kwenye burudani hiyo ya soka. Ninawakumbusha watu wanaofika pale kwenye soka ni pamoja na wengine wakiwa na familia zao pamoja na watoto ambao wanatarajia kwenda kuona burudani na sio kwenda kukutana na mzigo wa matusi ya nguoni ambao watoto wanashangaa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitazivumilia tabia hizo.
Kamanda wa polisi huyo kanda maalumu ya Dar es Salaam. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi, tuendelee kujuzana tulionayo mezani hii leo. Wakati huo kampuni ya Azam Media Limited imeahidi kuonyesha mbashara kwa ubora mkubwa na wa hali ya juu mchezo hapo kesho Ngao ya Jamii kati ya Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Wateja wetu walipie kingamuzi kama hawajalipia mpaka saa hizi, walipie kwa sababu kesho ni siku kubwa, ni siku kubwa kwelikweli. Tumefanya matukio mawili makubwa juzi, tulianza na Simba Day, tukaja na Yanga Day, lakini kesho ni tukio kubwa ambalo zinakutanisha zote timu zote mbili. Sisi hapa tumejiandaa, ukiangalia sekta yote kwa maana ya production, technical part, mambo ni mazuri kwa kweli, ya kamera za kutosha zenye ung'aavu, kwa vijana wako tayari, wamejiandaa kweli kweli. Mainjinia wetu wanafanya kazi nzuri, lakini pia kuna watu wetu wa slow-mo marudio, kuna watu wa graphics, kuna sisi ambao tuko kwenye upande wa vision mixer kuongoza matangazo moja kwa moja, tuna watu wa umeme. Kwa hiyo ni kitengo kikubwa kiko hapa kwa maana ya Azam TV kuhakikisha tunawapa kile ambacho wananchi wakiona wanasema yes. Nadhani mpaka saizi watu wanajua kabisa kwamba kesho ni siku kubwa, na sisi tunawahakikishia kwamba kweli kesho ni siku kubwa.
Tumejipanga vizuri na tunatarajia kuwaonyesha Watanzania mchezo vizuri kwa sababu tutakuwa na kamera 18 tumefunga, na kuna baadhi ya vitu tumeongeza kidogo kwa sababu tumetoka kufanya CHAN. Kwa hiyo nguvu tuliokuwa nayo, ubora tuliokuwa nao wakati wa CHAN, tutakwenda kuendelea kufanya kazi vile vile na kwenye hizi mechi za hapa kwetu. Kwa hiyo Watanzania watarajie mchezo mzuri, watarajie kuona picha nzuri na kila kitu, matukio yote kwa wakati. Kikubwa tu Watanzania wote walipie mapema kuepuka usumbufu.
Kwa upande wa wachezaji wa zamani wametoa maoni yao kuelekea mchezo hapo kesho Ngao ya Jamii katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kwangu mimi nadhani itakuwa ni mechi ngumu. Itakuwa mechi ngumu na zaidi nadhani itakuwa kwa upande wa Yanga Afrika. Maana ukija kaangalia timu imeshinda mara 5 mfululizo. Wanataka kuendeleza yani ubabe kwa upande wa Simba. Sasa nadhani Simba na wenyewe hawatakubali. Hawawezi wakaingia kama underdog. Wataingia kwa ajili ya kupambana ili kuvunja uteja kwa Yanga Afrika. Kwa maana hiyo naweza nikasema itakuwa mechi ngumu, lakini kwa upande wa Yanga inaweza ikawa ni mechi ngumu zaidi yani.
Dabi ya kesho itakuwa na ushindani kidogo ambao watu hawajauzoea. Ukichukulia timu zimefanya usajili, kwa maana hiyo zitakuwa na wachezaji wengi ambao ni wageni. Lakini kwa upande wa makocha na voice watajaribu kuchezesha wale wale wachezaji wa zamani. Kama ni maingizo yatakuwa ni machache sana, kwa sababu mechi ya dabi huwezi ukaja kumtesti mtu katika game ile. Lazima uone na performance yake alivyo train katika mechi za kirafiki huko, ndipo utaweza kuja kumchezesha katika mechi ya dabi. Na mechi nachukulia itakuwa na ushindani ambao ni tofauti na zile mechi ambazo wamezizoea.
Nikumbushe kwamba ndio mchezo mkubwa wa kwanza kwa ligi ya Tanzania bara au kwa timu zilizoko Tanzania inapohusisha Simba na Yanga, ndo top tier ya games, yani ndio kipimo cha games, hata pia kutoa dira ya timu inaenda wapi katika msimu inaweza ikapatikana kuanzia hapo. Ni game ambayo tunaitegemea kuwa na upinzani wa kiufundi na kimbinu kwa sababu ya uwekezaji kwenye mabenchi ya ufundi na aina ya wachezaji waliosajiliwa katika msimu huu na wale waliopo, quality yao inatosha kusema kwamba ni mechi kubwa yenye kusisimua siku ya kesho.
Wakati hayo akiendelea, mtangazaji wa mchezo wa kesho Ngao ya Jamii kati ya Yanga dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa lugha ya Kiswahili Kunako chaneli yetu ya michezo Azam Sports 1 HD, Ghalib Mzinga maarufu kama Kilwa Finest amezungumzia maandalizi yake huku akieleza matarajio yake juu ya mchezo huo.
Nashukuru Mungu, maandalizi so far yako vizuri. Ya, na hizi mechi kubwa zinahitaji maandalizi makubwa. Kwa hiyo baada tu kupata taarifa kwamba nitafanya hii mechi, ilikuwa tayari nimeshaanza kufanya maandalizi. Kuna yale maandalizi ya awali kabisa ambayo sisi kazi yetu kutangaza mipira. Kwa hiyo unaishi kwenye kuzijua hizi timu na ndo timu kioo. Kwa hiyo unaishi kwenye kuzijua wachezaji wapya wanaoingia, kitu gani kinabadilika. Kwa hiyo hayo ni maandalizi ambayo yapo automatic. So unapopewa taarifa maana yake inabidi uorganize, uweke sawa, ujikumbushe na mazingira kama hayo. Kwa hiyo nashukuru mpaka sasa hivi kwa asilimia kubwa yako vizuri. Bwana, mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu vitu vimebadilika. Yes, msimu uliopita Simba alipoteza kwenye mechi zote mbili. Tatu tena sababu hadi na ngao. Lakini msimu huu sio Simba ile ambayo ilipoteza msimu uliopita. Hii ni Simba nyingine kwa sababu tunaona maingizo mapya mengi yameingia. Lakini pia technical staff ya Young Africans ambayo ilimfunga Simba sio hii. Walikuwa makocha wengine na this time around kuna kocha mwingine. Kwa hiyo tunatarajia kuona mechi yenye sura tofauti. Pengine hadi kwenye aina ya uchezaji, Yanga wasicheze vile, Simba wasicheze vile. Wachezaji, namna ya mapokeo ya mbinu za mwalimu, namna ambavyo wanatafsiri inawezekana kuwa tofauti. Lakini pia ni pressure ya mechi. Hii mechi timu ambayo inapoteza pengine inaweza kawa na pressure ya kuona da tumeshaharibu hii mechi, kwa hiyo hadi ligi inawezekana kawa na athari kubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila timu inatamani kushinda kwanza hii, alafu aingie kwenye ligi akiwa na confidence kwamba kikosi changu kiko imara, kama nimeweza kumfunga hadi yule ambaye ana mahadhi sawa na mimi ya ubingwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa sehemu ambayo timu inagonga muhuri kwamba yes, mimi niko vizuri.
Afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la kandanda nchini Clifford Mario Ndimbo amewaomba mashabiki kununua tiketi kwa wingi na mapema ili kupunguza usumbufu, huku mashabiki wakipewa nafasi ya kipekee ya kuchagua mchezaji bora wa mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii Yanga dhidi ya Simba.
Watu wameendelea kununua hizo tiketi. Kwa upande wa Platinums ni shilingi 300,000. Kwenye Platinum sasa hiyo shilingi 300,000 maana yake atapata nafasi ya kuacha gari yake kwenye moja kati ya hoteli ambazo tutazitangaza. Kila timu itakuwa na hoteli, kwa maana ya Yanga watakuwa na hoteli, lakini Simba pia watakuwa na hoteli ambayo ndio watatoka pale na gari ambayo itakuwa inaongozwa na escort ya polisi, kwa maana kuondokana na foleni pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watapata usafiri wa kuja uwanjani na kurudi, lakini pia watapata package ambayo itakuwa na jezi ya timu ambayo anaisupport, kwa maana kama ni Yanga, kama ni Simba atapata jezi hiyo ambayo ya timu ambayo anaisupport. Lakini pia akifika uwanjani kuna eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya hao Platinums, lakini pia vile vile watapata huduma ya vinywaji pamoja na chakula wakati wote wa mchezo huo wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo package hiyo ndio iko namna hiyo, na viingilio vingine vipo kama kawaida kwa maana ya VIP A ambayo ni shilingi 100,000, lakini pia kuna VIP B hiyo 30,000, VIP C 20,000, Orange 15,000 na mzunguko ni shilingi 5,000.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea ikiwa ni maandalizi kuelekea dabi ya Kariakoo hapo kesho. Muda huu niungane na mchambuzi wa masuala ya soka Andrew Kingamkono kuweza kusikia kutoka kwake. Vipi ndugu yangu, uko vizuri?
Niko tamam.
Mambo yanaenda au sio?
Mungu mkubwa kabisa kabisa.
Ukiacha kuzungumzia dabi kawaida, dabi ya kesho, mjadala mkubwa unaanzia hapa. Nini unakiona?
Kwanza inawakutanisha makocha vijana zaidi. Nadhani katika historia ya dabi itakuwa kama kumbukumbu ziko vizuri, niko tayari kusahihishwa, lakini nadhani ni mechi ambayo inawakutanisha makocha vijana zaidi. Ana 35, ana 43 nadhani na Fadlu. Kwa hiyo kutakuwa na mbinu za vijana, na vijana sifa yao moja ni kukimbia. Kwa hiyo tutaamini kwamba mechi watu watachangamka sana pale katikati ya uwanja.
Umechangamka.
Kwa hiyo mbinu itakuwa nani anaweza kukimbia zaidi kilomita nyingi, anaweza kumudu kukimbia kilomita nyingi na kutengeneza nafasi. Na bahati nzuri nilipata kusikiza kwenye mkutano wao leo na waandishi wa habari.
Yeah.
Mmoja Roman anasema kwamba kesho mechi itachezwa katikati ya uwanja kwa sababu anaamini yule atakayeweza kutumia vizuri katikati ya uwanja, viungo wake wakatawala vizuri katikati ya uwanja, basi huyo ndio atakuwa na uhakika kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Lakini yeye anaamini vivyo vijana wake watalitimiza hilo kwa kutawala katikati ya uwanja, na ndio mpira utavyochezwa hapo, kwa Sababu kuna watu wengi wameletwa pale katikati ya uwanja.
Au sio?
Kwa hiyo mashabiki waende wakaangalia ufundi wa kunyang'anyana mipira na kutengenezwa pasi na kutawala mchezo. Siku hizi Yanga wakimbii tu kama zamani, pasi ndefu pembeni wakimbia, na wenyewe wanatembea na mpira.
Wanacheza pia. Wakati Young Africans wakishinda ubingwa wa ligi kuu msimu uliopita, haikuwa mara ya kwanza wanakutana na Simba. Wamekutana mara kadhaa kwenye mechi za Ngao ya Jamii. Tuangalie mara kadhaa ambazo wamekutana, mambo yalikuwa vipi. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Kuna wakati Simba alishinda kwa penati 3-1, lakini pia kuna wakati 2022 Yanga alishinda uwanjani 2-1. Kuna wakati pia Yanga alishinda uwanjani 1-0, ilikuwa ni 2021, na kuna wakati Wekundu wa Msimbazi Simba alishinda penati 5-4. Kiufupi, kwenye ngao za jamii nne zilizopita ambazo Simba kashinda kwa penati, na ambazo Yanga kashinda kwenye pitch.
Kwenye penalti. Ashinda uwanjani. Na inaonyesha ni aina ya ushindani kwa sababu siku zote kwenye mechi ya dabi watu kwanza wanakuwa timu zinatoka kwenye maandalizi ya msimu. Kwa hiyo kila mtu anataka kuja kuonyesha ubora wake. Wachezaji wanataka kuthibitisha na kujihakikishia namba kwenye vikosi vyao, na kwa mashabiki vivyo utengeneze upenzi wako. Kwa hiyo nadhani ndio kisa cha kuwa mechi inakuwa na ushindani mkubwa dakika zote 90 za mchezo. Watu wanataka kufanya makosa kwa sababu ukipoteza kwenye mechi hii, ukifanya kosa kwenye mechi hii, inaweza kawa ndo msimu wako umeisha hapo. Mchezaji hapo, washabiki hawakutaki, timu haikutaki na msimu wako umeisha. Kwa hiyo
Na kuna nyota walikuja hawajulikani, hawatamaniwi makubwa, wakaanzia hapa.
wakaja hapa wakatoboa wakaondoka.
Mayele mmoja wapo.
Mayele ni mmoja wapo, yes. Unaona? Kwa hiyo kuna hii mechi ndio ukubwa wake kwa hapo. Na ndio maana wachezaji wanapaswa kuandaliwa sana kisaikolojia, wajue kwamba ni aina gani ya mechi inakuja. Mechi hii ukikosea hakuna anayekusamehe. Upate bahati sana ambao unaweza kusamehewa, lakini mechi hii ukikosea kwa beki, kwa golikipa, kusamehewa kwako inakuwa ni vigumu, inakuwa mwisho wako wa msimu.
Changamoto.
Changamoto. Kwa hiyo nadhani kuna wajibu mkubwa wa kufanyika kwa mabenchi ya ufundi kuwaandaa wachezaji kwenda kucheza mpira ambao kila mmoja atimize wajibu. Lazima mshindi apatikane. Hiyo mwisho wa siku lazima tukubali kwamba hii mechi lazima mshindi apatikane.
Usio.
Kwa hiyo na goli haliwezi kupatikana bila kutokea kosa. Kosa la kiufundi, kosa la mchezaji mmoja mmoja, yani lazima kuwe na kosa ndio goli lipatikane.
Lazima litokee watu waadhibiwe.
Kwa hiyo washabiki wajue kwamba kukosea ni sehemu ya mchezo. Naona viongozi wajue kukosea ni sehemu ya mchezo, na vile vile waone mchango wa wachezaji wao wanatengeneza vipi vikosi vyao kuelekea katika mechi.
Yeah, hii ni head to head ya maisha yanaenda kasi sana. Leo hii huku Mohamed Hussein, huku Shomari Kapombe wanatumikia waajiri tofauti. Haya ni matokeo ya namna ambavyo wamekutana kwenye ligi. Juu kabisa tukianzia, kuna wakati Simba alipoteza 5-1, kuna wakati pia Simba akapoteza 2-1, kuna wakati pia Simba akapoteza 1-0, kuna wakati Simba akapoteza 1-0 pia.
Chakula tano.
Kiufupi mechi zote tano zilizopita kwenye ligi Simba hajaweza kufurukuta dhidi ya Yanga. Kuna chochote inaweza ikawa ina athiri kuelekea mchezo wa kesho hii?
Kiuchezaji hata kikambi, hata mashabiki wa Simba wanakwenda kwenye mechi hii wakiwa wao ni wanyonge kidogo kutokana na rekodi hii. Umeona? Japokuwa kocha leo amezungumza kwamba mechi mbili za kati ya mechi tatu hizo msimu uliopita, mechi mbili alifungwa kwa bahati mbaya sana kwa sababu wao walitawala mchezo na kweli kiuchezaji walikuwa vizuri. Kasoro mechi ya mwisho hii ambayo hatuchezi walienda akakubali kwamba hii mechi walizidiwa wakafungwa goli mbili zinazoonekana hapa.
Yeah.
Alikubali kwamba walizidiwa kila sehemu wakafungwa na wapinzani wao. Kwa hiyo wao wamechukua hili kama somo kuelekea kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo naamini kabisa kocha anajua kwamba anajua pressure iliyokuwepo timu yake ikipoteza, hasa kwa mechi hii ambayo anakwenda kama atapoteza tena kwa mara ya 4. Kwa hiyo itakuwa mara ya 4 kwa sababu mechi tatu ashacheza nao, wamemfunga zote.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kocha wa Simba Fadlu ana kazi ya kutengeneza timu yake, na hasa kubwa kuamini kwamba wachezaji wanaweza kupata kitu kizuri kwa sababu wao wanaingia kama wadogo. Na yeye ameshasema kwamba wao pressure anaiona zaidi kwa Yanga ambayo ina kocha mpya. Yeye kwake ana jambo kubwa sana. Amejaribu kuirudisha pressure kwa Yanga kwamba sisi Simba hatuna tatizo. Tatizo litakuwa kwa Yanga.
Na hilo ndo lilikuwa kama linazungumzwa sana. I mean Simba ukijaribu kuwatazama kwa mfano kikosi chao hivi kilivyo, hawa ndio nyota wao wapya.
Yes.
Wana nyota wengi wapya, lakini wana faida ya kuwa na kocha yule yule na kikosi kilichopita.
Kile
Wakati Yanga wao wana kocha mpya, lakini kikosi kwa kiasi kikubwa ndio hicho ambacho pia kimeshinda ligi msimu uliopita kikiwa chini ya makocha tofauti tofauti.
Ona kile kile. Tofauti tofauti watatu, yes.
Kiufundi nani ana faida ujio wa wageni hawa na kiufundi hivi?
Kiufundi atakuwa mwenye faida zaidi ni kocha wa Simba kwa sababu unajua mwalimu ni mtu muhimu sana kuliko wakati mwingine mwalimu anaweza akaja akabadilisha falsafa ya uchezaji. Kwa hiyo wachezaji na wenyewe wakaathirika kwa namna moja au nyingine, wakapoteza Uelekeo, kwa sababu kocha huyu anaweza kusema sasa sisi tunatumia mipira mirefu, nyinyi mlizoea makocha waliopita wanaambia tucheze pasi ndogo ndogo.
Yeah.
Lakini kwa sababu kocha ni yule yule, yeye anatengeneza timu yake kwa sababu anajua falsafa na anajua kitu gani kilichotokea mechi ya mwisho akapoteza, kitu gani alizidiwa katika mechi mbili tatu zilizopita. Kwa hiyo anajua anakwenda kwenye mchezo huu anakwenda na mpango gani, na ndio maana hata amesema kwamba atatumia wachezaji wengi
Kwa mantiki hiyo manake Fadlu ana faida zaidi kuelekea dabi ya kesho kuliko upande wa Young Africans.
kuliko Roman.
Ni kupitisha mtazamaji nyota hawa haraka haraka. Kuna Rushine, lakini pia kuna Alassane Kante, kuna Morris Abraham, lakini ukiacha hivyo pia kuna Hussein Semfuko, lakini pia kuna Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber, Wilson Nangu kutoka JKT Tanzania, lakini usahau pia kuna Vedastus Masinde pamoja na Neo Maema, pasina kumsahau Selemani Mwalimu, lakini Yakub Suleiman pamoja na Nabi Kamara, lakini pasina kumsahau Anthony Mligo. Hawa ndio nyota wapya ambao wamejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu. Ukiacha Simba iliyopita, hawa wageni, kuna yoyote unaona anaweza kuenda na chochote cha kipekee cha kuongeza? Lakini utakuja kunijibu hilo baada ya kumaliza nusu saa ya kwanza. Hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo, na hapo nimekujuza machache kati ya mengi makubwa ambayo tunayo mezani hii leo. Lakini je, swali ni kwamba nitakaporejea ni kipi hasa kikubwa ambacho nitakujuza kupitia Mshike Mshike? Usiondoke, miongoni mwa mambo nitakujuza ni pamoja na haya. Wayne Rooney amkosoa kocha wa sasa wa kikosi cha Manchester United Ruben Amorim. Na kwa upande wa Singida Black Stars wamekuwa mabingwa wa CECAFA Kagame Cup 2025. Asante kwa kuendelea kwa nasi, ni Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo. Tulikuwa tunajadili hapa na nilikuwa na kupitisha kwenye namna nyota wapya ama usajili mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba na kile ambacho naakisi kuelekea mchezo wa kesho. Bana, haya ndio maingizo mapya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna chochote unakiona kuelekea dabi ya kesho, pengine anayechomoza zaidi?
Dabi ya kesho mtihani kwa beki Rock, au sio? Mechi ya iliyopita alionyesha kiwango kizuri sana, watu wengi kila mmoja akavutiwa naye. Kwa hiyo kesho atakuwa na kazi ya kuwazuia washambuliaji wa Yanga. Na hicho ndo ataonyesha kwamba kwa yeye kweli sasa ni beki aliyeimarika na kwamba Simba wamelamba dume. Kingine Nabi Kamara alikuwa kwenye kiwango kizuri sana cha kuendesha timu, kutengeneza nafasi.
Yeah, Kamara.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba vivyo watategemea kuona ule moto alioonyesha kwenye mechi ya siku ya Simba Days ya Gor Mahia aendelee kuonyesha. Pengo kubwa kwa Simba, atamkosa Soa kesho ambaye anatumikia adhabu yake ya kadi, pamoja na Mohamed Bajaber ambaye na mwenyewe amepata majeruhi, kwa hiyo hatakuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo hao watu wawili watakuwa wamekosekana, lakini wengine wote wana nafasi. Kante kocha amesema yuko 50-50. Alicheza siku ile dakika za mwisho, alikuwa ameumia kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo huenda asiwepo, huenda akawepo, itategemea na hali atavyoamka kwa siku ya kesho.
Sio. Maingizo mapya kwa upande wa wananchi Young Africans kuna Mohamed Hussein, lakini pia Musa Conte, Abdul Nasser ni miongoni mwa nyota wapya pamoja na Mohamed Doumbia. Lakini usisahau pia Yason Koma ni miongoni mwa nyota wapya kwenye kikosi hicho pamoja na Celestine Kua. Chini kabisa ni kama ambavyo unaona Abubakar Nizar ni miongoni mwa nyota wapya ama maingizo mapya kwenye kikosi hicho, Frank Asink pamoja na Andy Boyeli. Lakini usisahau pia Offen Chikola pamoja na Edmund John ni maingizo mapya kwenye kikosi cha wananchi. Kuna chochote unakiona ama kuna yote unamuona anaweza akachomoza kesho japo mgeni?
Mgeni ambaye nategemea na wana Yanga ambao wanamtegemea sana, Celestine Yako alikuwa kwenye kiwango bora tokea akiwa na timu yake ya taifa ya Chad, pamoja na kwenye mechi ya siku ya Mwananchi alionyesha kiwango kizuri.
Yeah.
Mwingine Musa Barakonte pamoja na Dumbia, uwezo wao kucheza na mpira, wana uwezo wa kutawala vizuri katikati. Kwa hiyo wao nadhani mtihani namuona kwa ndugu yangu Mohamed Hussein kesho kama atapewa nafasi.
Hey.
Yeye ndio namuona ana mzigo mkubwa sana wa kuambia wana Yanga kweli sasa nimekuwa kwenu na nataka nionyeshe
Na kama atacheza kesho atakuwa ndo nyota mwenye ukongwe zaidi wa dabi.
zaidi kwenye dabi, yes.
Hey.
Kwa hiyo Mohamed Hussein yeye ndo atakuwa na mtihani mkubwa kuliko wenzake wote hawa, naona kama atapewa nafasi kesho ya kwanza. Kwa sababu huku anaweza akawa anazomewa zaidi, kwa hiyo ajiandae kuzomewa zaidi, lakini huku anaweza akawa anashangiliwa zaidi, na akikosea watu watasema bado yule ana asili ya kule, kwa hiyo na yeye inaweza ikamchanganya. Kwa hiyo kesho busara yake na ya kocha itaamua namna gani itaonekana.
Na ukomavu wake pia. Bana, tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tuliuliza swali, Young Africans dhidi ya wekundu Msimbazi Simba ngao ya jamii kesho, timu gani unaipa nafasi kubwa ya kushinda na kwa nini? Swali hilo lilikuwa nauliza hivyo, tuangalie ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu za Facebook pamoja na Instagram. Tukianza Instagram, Azam TV Sports, anaitwa Win Tili anasema anaipa nafasi Yeye amesema naita haya, naipa nafasi Yanga kwa sababu ya ubora wao na pia wanahitaji kuendelea walipoishia last season ama msimu uliopita. Lakini Goligota Magabe Mkono anasema wa GGM Unit Geita, Yanga ina safu ya ushambuliaji hatari na ya ulinzi hatari kuliko Simba, kwa hiyo Simba lazima wafe kiume. Lakini Baraka Singo anasema natoa nafasi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu tuna kikosi chenye ubora wa hali ya juu na kocha wetu ni yule yule, kwa hiyo amewasoma wapinzani vizuri. Hiyo ni kwa upande wa Instagram, ni maoni yetu haya, lakini tuangalie pia maoni ambayo umetuandikia kupitia ukurasa wetu mwingine wa Facebook. Sasa anaitwa Salum Saidi anasema kila mmoja ana nafasi ya kushinda kama atazichanga karata zake vizuri, ila kwa upande wangu naipa asilimia kubwa Simba ya ushindi kutokana na matokeo yaliyopita. Yanga wataingia kwa kujiamini sana, na hii inaweza kusababisha wakapoteza mchezo kwa sababu Simba wataingia wakiwa na tahadhari kubwa. Lakini Misel Kiza anasema kutoka pande za Mabibo Hostel UDSM, anasema Yanga Sports Club anasema itashinda kwa sababu ina uchu na makombe, wala haitaki kupoteza heshima yake ya kupata mafanikio. Tunamaliza na Hussein Saidi Muya anasema kwa mpira wa kizamani ilikuwa inamaanishwa kuwa Simba na Yanga yeyote anaweza kushinda, haijalishi uko imara kiasi gani, lakini kwa sasa mpira ni mchezo wa wazi, mwenye kikosi imara anapata matokeo mchana kweupe. Tumalize na huyu wa mwisho alivyomaliza, nini umekingamua kwake? Anasema ile za kusema yoyote anashinda ni uzamani.
Huyu ndo amezungumza. Unajua zamani wanasema ubora sio kigezo. Mtu anaweza akaja pale na kikosi chake dhaifu, lakini inakuwa mara nyingi ina mambo mengi nje ya uwanja. Umeona? Lakini siku hizi watu wako vizuri, nadhani uwanjani kutaamua zaidi.
Au sio? Shukrani sana.
Asante.
Bana, ni Andrew Kingamkono, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na lile ambalo alikuwa na kujuza hapa na maoni ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, Lameck Nyambaya, amezitakia kila laheri timu za Yanga na Simba zitakazoshuka dimbani kesho katika mchezo wa Ngao ya Jamii unaoashiria kuanza rasmi kwa msimu mpya wa ligi kuu ya NBC.
Sisi kama DRFA tumeshakaa vizuri, tumeshajiandaa kwa ajili ya kuona hii mechi kesho inachezwa, kwa sababu inachezwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na timu zote zinatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sisi kama chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam tunatakia kila heri hizi timu zote mbili, maandalizi mazuri katika mechi ya kesho, na naamini timu zote zimefanya usajili. Ukianza na Simba, Simba Day walituonyesha usajili waliofanya, tukaja Yanga Day wakatuonyesha usajili waliofanya. Kwa naamini kwa benchi na wachezaji mechi itakuwa nzuri na timu ambayo itajiandaa siku ya kesho naamini itaondoka na ushindi, na niwatakie kila heri timu zote mbili. Naamini mchezo unafanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na mabingwa yanapatikana katika miongoni hizi timu mbili. Kwa hiyo sisi kama DRFA tunaamini ngao ya jamii itabaki ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na tuwatakie maandalizi mema na mchezo mwema kwa siku ya kesho tarehe 16 mwezi wa 9.
Wakati hayo akiendelea, mashabiki wa timu za Yanga pamoja na Simba wamepigana vijembe kuelekea mchezo hapo kesho wa Ngao ya Jamii katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kesho tarehe 16 tunamfunga mara 6 na tunakutana naye tena ni mara ya 6, na amna tunaweza tukamfunga goli 6 kwa sababu kwamba tuna wachezaji ambao wenye quality kubwa sana. Kuna mtu kwamba anaitwa Ekua, yule mtu ni hatari sana. Yani kwamba mnaweza ukamsahau hata Pacome. Umeelewa? Na kuna mchezaji mwingine huwa anaitwa anasaulika sana, lakini ni mtu yani mchezaji ni mzuri sana, ni mbaya, anaitwa Max Nzengeli. Yeye kwamba yeye hajui lolote, yeye anachojua ni mpira pamoja na ibada tu. Kwamba kesho Simba tunaenda kwa surprise sana, kwa sababu kwamba wale ni underdog kwetu na hatuwezi kwa lolote. Sijui umenielewa.
Mechi ya kesho hakuna dabi nyepesi, lakini target sisi wana Simba kama wana Simba, ubaya ubwela season 2 kuwaonyesha sasa wana Simba wenzetu. Kwa imani niliokuwa naye mimi, na imani kabisa mwaka huu tunakuja kuwapola kile walichokuwa nacho watani. Nia tunayo, sababu tunayo. Tushaanza kuwapiga tayari nje ya uwanja, ambako ukiangalia sasa hivi tumeanza kuwapiga kwenye jezi zetu za pre-season, tumekuja kuwapiga kwenye jezi zetu, tumekuja kuwapiga kwenye tamasha letu.
Lakini sisi tunawaambia kama kwenye dabi ya kesho, sisi kama kawaida lazima mtani afe. Na kukufa kwake yeye akiponyoka sana itakuwa goli 3. Kwa sababu mimi asijifikirie kama mimi nimekuja kwa namna ya kujisajili. Mimi sijasajili. Mimi nimeongeza njoo. Yaani kuna vitu fulani fulani madoa madoa vyenye tumeongeza hapo. Sasa wasifikirie kama sisi tulikuwa kama tunaongeza kikosi. Hao wameongeza kikosi, wamekuja na watu wengi.
Wana Simba, hii mechi tumejiandaa vizuri kwa sababu kuna mtu alikuwa anakihitaji kichwa. Kwa hiyo tumejiandaa vilivyo kwenda kumpa kichwa kigongi. Kwa hiyo moja kwa moja wana Simba wote kesho Twende tukauzulie nini, tukauzulie mechi yetu na twende tukaisupport timu yetu. Wala tusikae kwa unyonge. Kutufunga mara tano sisi tulishafanya sana. Sisi tulishawafunga misimu takribani 7 mfululizo. Kwa hiyo kutufunga mara tano wala isiwatie unyonge wana Simba. Kesho tujitokeze kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu. Kumbuka timu iliyofungwa mara tano sio hii. Simba iliyofungwa mara tano sio Simba ya Lucien Dirock.
Tugeukie riadha sasa. Ni ushindi wa dhahabu, ndivyo unavyoweza kusema ukimzungumzia mwanariadha Alphonce Simbu ambaye ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kushinda taji la dunia katika mashindano makubwa kuliko yote ya riadha. Hii ni baada ya Simbu kupata medali ya dhahabu kwenye mashindano ya mbio ndefu za kilomita 42 yaliyofanyika jijini Tokyo nchini Japan. Baada ya ushindi huo, Simbu amefanya mahojiano na Azam News na hii ni sehemu ya mazungumzo yake.
Kwa kweli mashindano yalikuwa ni magumu sana na kila mchezaji alikuwa amejiandaa na ametumwa na nchi yake kwa ajili ya kuja kupambana kwa ajili ya kupata zile medali tatu ambayo ya dhahabu, ya fedha na hii ya shaba. Na mimi kwa wakati huu nilijitahidi sana kujiandaa kwa hali yoyote ile, kwa sababu kumbuke mashindano haya mara nyingi huwa yanaandaliwa kipindi cha joto. Na mimi nilipokuwa Arusha Tanzania, mimi pamoja na kocha wangu Anthony Mwingereza tulijaribu kufanya mazoezi kwenye hali ya hewa ya aina yoyote na hatimaye leo nikawa mshindi. Na hii hali imekuwa ikisumbua muda mrefu sana, nilitamani siku moja niweze kupata medali ya dhahabu na leo nimepata. Kwa kweli nimefurahi sana na kwa kweli najivunia kuiwakilisha nchi yangu na kuipatia matunda mazuri kama hivi. Na leo imekuwa ni surprise, dunia nzima inazungumzia swala hili, hasa wakati wa kumaliza ilikuwa ni shike mshike. Nilipofika uwanjani nikaangalia sehemu ya kumalizia iko wapi, lakini nazidi kwenda, lakini hivyo kuna kibao nikaona kibao kimeandikwa mita 200 kwenda mbele. Nikasema hapa hapa sasa ngoja nitegee, alafu huyu jamani akikaribia nitakazana kwa kasi na niweze kumpita. Na kwa kweli nilijaribu na nikaweza kujitahidi na hatimaye nikampita kwa hizo pointi tatu. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi, lakini ndio nimekuwa mshindi. Kwa hiyo ninashukuru sana.
Alphonce Simbu huyo wakati alipokuwa akifanya mahojiano na mwenzangu Ahimidiwe Holotu. Tuendelee kuangazia tulicho nacho mezani. Pia katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Taifa BMT Neema Msitha amempongeza Simbu kwa ushindi huo, huku akisema kuwa ushindi huo ni chachu kwa wanamichezo wa Tanzania kwamba ukijituma, haijalishi ni mara ngapi, ipo siku utafanikiwa.
Ni kwa mara ya kwanza Tanzania sasa kwenye mbio za dunia, mashindano ya dunia ya riadha ni mashindano makubwa sana. Simbu ameweza kupata medali ya dhahabu na hatujawahi kupata medali ya dhahabu katika mashindano ya mbio za dunia. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kubwa sana na tunamuona Simbu kama shujaa wetu ambaye ameweza kutafsiri vizuri dhana na ni kitu gani Watanzania wanakitamani kwa wakati kama huu. Tunampongeza sana Simbu, lakini pia tunawapongeza sana makocha wake, tunawapongeza walezi wake, jeshi la kujenga, jeshi la wananchi, lakini pamoja na shirikisho la riadha Tanzania, kwa sababu tunafahamu maandalizi yake kwa kiasi kikubwa alishirikiana sana na chama cha riadha. Na serikali kwa upande wake pia imeshiriki katika kuhakikisha huyu kijana anafanya vizuri. Kuna mambo ambayo serikali kwa upande wake pia waliyabeba. Kwa hiyo Watanzania tuna faraja kubwa sana leo hii kuona kwamba na sisi kwenye ulimwengu wa dunia tumepeperusha bendera kwa kuchukua medali ya dhahabu. Mchezo wa riadha ulitubeba sana, lakini tulipotea kwa muda mrefu pia kwenye huo ulimwengu wa riadha. Sasa inaashiria jambo jema sana kwamba kuona tunaanza kurudi kwenye ule ulimwengu, dunia inaanza kujua kwamba Tanzania sisi ndio tuliokuwa tunafungua hizi medali za mbio enzi hizo, kina Kanali Juma Ikangaa, kina Kakangu Philbert Bayi, kina Suleiman Nyambui walikuwa wakienda kwenye hizi mbio wanafanya mambo makubwa sana kwenye Commonwealth Games, kwenye Olympic pamoja na mashindano ya dunia. Lakini tulipotea kwa kipindi kirefu sana. Sasa tunashukuru kwamba mwamko mkubwa wa vijana, lakini pia uwekezaji mkubwa wa serikali, unaona ni jinsi gani commitment ilivyoongezeka kwa vijana sasa na vijana wanafanya vizuri.
Neema Msitha huyo. Twende break, tutarejea. Ni Mshike Mshike, usiondoke. Karibu tuendelee kuangazia tulicho nacho mezani. Timu ya KMC inaendelea na mazoezi kuelekea mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu NBC utakaochezwa Septemba 17 mwaka huu dhidi ya Dodoma Jiji FC katika uwanja wa KMC Complex, Dar es Salaam.
Tumetumia mashindano ya CECAFA kama sehemu ya kuijenga timu yetu, kuona madhaifu wapi ambapo tunatakiwa tufanye marekebisho, na Alhamdulillah tumecheza mchezo wa mwisho wa pili, yani mchezo wa finali, tumecheza mchezo wa mshindi wa tatu. Kwetu imekuwa ni mashindano mazuri, imekuwa platform nzuri kwa wachezaji. Wameweka historia kwenye CV zao kwamba wamewahi kushiriki sehemu ya mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Lakini kama nilivyosema, ilikuwa ni mashindano kuelekea michezo yetu ya ligi kuu, kwa sababu hizi wiki za mwisho zilikuwa ni ligi, ilikuwa ni wiki za kucheza michezo ya kirafiki, lakini sisi tulipata mashindano, kwa hiyo yametujenga zaidi. Sasa hivi focus inahama. Leo wachezaji wamecheza hii mechi, kesho watafanya recovery session na baada ya hapo tutaanza maandalizi ya mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji. Tuna masaa 24 tu ya kujiandaa kuelekea huo mchezo. Tunafahamu Dodoma wana timu nzuri, ni timu ambayo ina challenge mara nyingi, lakini this time around tunataka tubadilishe mambo. Last time wamekuja hapa KMC Complex tuliwafunga 2-1. Kwa hiyo this time tunataka tuendelee na ile situation ya kuwafunga ili tuweke kujaribu kubalance ile head to head. Maana katika head to head Dodoma wametufunga mara nyingi. Kwa hiyo tunataka tupunguze na sisi tuweke mzani angalau balance dhidi ya Dodoma Jiji.
Tukisalia hapo, kikosi cha Dodoma Jiji chenye tayari kimeshatua Dar es Salaam kwa ajili ya kuwavaa wana Kino Boys katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC.
Tumejiandaa vizuri, actually tunakwenda kwenye mchezo wa kwanza kwa mara ya kwanza na sisi toka tumeanza tumeingia kwenye ligi, tuna mchezo wetu umekuwa ni mchezo namba 1 dhidi ya KMC. Ni wateja wetu kwa muda mrefu, tumekutana nao mara kadhaa, tumeshinda mara nyingi kuliko wao, nadhani wamepata ushindi mara moja, ila hatuwezi kuwa underestimate kwa sababu football is a football na mpira ni mchezo ambao unahitaji heshima kubwa sana ili uweze kufanikiwa. So tunawa respect KMC, lakini hatuwahofii hata kidogo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, ndio maana tayari tumefika Dar es Salaam mapema, kwa sababu tunafahamu hali ya hewa ya Dar es Salaam na aina ya uwanja wa KMC. Ndio maana tumetafuta uwanja ambao pia kidogo una resemble na KMC ili wachezaji hata wale wageni ambao ndio itakuwa mara yao ya kwanza kushiriki kwenye michuano hii ya ligi kuu ya Tanzania waweze kupata ile test ya viwanja vya aina hiyo. Kwa hiyo of course maandalizi kwa kiasi kikubwa yamekamilika na tunasubiri tarehe 17 kipyenga kilie tuweze kupituana na KMC tupate alama 3 inshallah, tuelekee zetu Tabora.
Kikosi cha Fountain Gate FC kimeanza kujiinoa kuelekea mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu NBC kwa mwaka 2025-26 dhidi ya Mbeya City katika dimba la Tanzanite Kwaraa. Helen Kawicha anaarifu zaidi kutoka mkoani humo.
Hapa ni katika uwanja wa Himiti uliopo nje kidogo ya mji wa Babati, mahali ambapo kikosi cha Fountain Gate FC kinajinoa kuelekea mechi ya ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara Alhamisi hii, ambapo watamenyana vikali dhidi ya Mbeya City katika dimba la nyumbani la Tanzanite Kwaraa. Kama unaweza kujionea, maandalizi ndo hayo yakiwa yanaendelea, na huyu hapa ni Dennis Kitambi ambaye ni kocha wa kikosi hiki cha Fountain Gate FC, anatuambia kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo huo.
Kwa ujumla maandalizi yanaenda vizuri. Tulishamaliza mechi zetu za kirafiki, za mwisho tulicheza Arusha. Kwa hiyo tumerudi nyumbani sasa katika hizi siku tatu zilizobakia ndo tunamalizia malizia maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kwanza wa ligi dhidi ya Mbeya City. Kwa ujumla squad wote ni wazima kasoro wachezaji wawili, Parapanda na Obasi ambaye yeye ana hamstring injury. Kwa hiyo lakini tunatarajia kwamba leo ataanza mazoezi mepesi pamoja na timu. Tunatambua kwamba mchezo ni muhimu, hususan mchezo wa kwanza tunacheza nyumbani, kwa hiyo ni vyema tujitume kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kujenga morali kwa mashabiki wa Fountain Gate hapa Babati.
Sisi vijana wa Fountain Gate tupo tayari kuonyesha msimu ulio bora hapo Alhamisi, mchezo wetu dhidi ya Mbeya City, na watarajie mazuri kwa sababu tumekuwa na pre-season nzuri ya muda mrefu, tumepata muda mrefu wa kutosha. Kwa na imani benchi la ufundi pamoja na wachezaji wangu wenzangu tumefanya vizuri pre-season, kwa wategemee Fountain Gate mpya.
Watu wa Babati na watu wa Manyara, timu yao iko imara na itawapa furaha, na wajitokeze kwa wingi tarehe 18 saa 8 kamili za mchana, siku ambayo tutacheza mechi yetu ya kwanza dhidi ya Mbeya City. Hii ni mechi ambayo tunapaswa tushinde, lakini haitakuwa vizuri kama tutashinda tukiwa hatuna mashabiki uwanjani. Sina shaka na nyinyi mmekuwa ni watu ambao mnatuunga mkono kila wakati tunapohitaji msaada wenu. Tukutane tarehe 18, tukutane Tanzanite kwa raha, tuianze safari ya kutafuta kila alama tatu kwenye mechi zote za msimu 2025-26 kwa sababu timu yetu iko tayari.
Ni Fountain Gate FC dhidi ya Mbeya City FC ambapo mchezo huo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara utapigwa kunako dimba la Tanzanite kwa raha. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Kikosi cha matajiri wa jiji Azam FC kimeendelea na maandalizi kuelekea mchezo wao hatua ya awali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Merreikh Bentiu utakaopigwa Septemba 20. Mwenzetu Musa Kawambo ameongozana na kikosi hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mazoezi ya kwanza toka kikosi cha Azam FC kimewasili hapa Juba, Sudani ya Kusini, chini ya kocha Florent Ibenge, kikosi ambacho kilianza safari yake Dar es Salaam kupitia Addis Ababa, Ethiopia mpaka hapa Juba. Kikosi hiki cha Azam FC kitashuka dimbani Jumamosi ya tarehe 20 kumenyana na El Merreikh Bentiu, mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho kwa msimu 25-26. Mara ya mwisho Azam FC kutua katika ardhi hii ya Juba hapa Sudan Kusini ilikuwa ni mwaka 2013, kikosi ambacho kilisheheni nyota wengi, lakini kwa sasa tunavyozungumza, mmoja kati ya nyota pekee ambaye amesalia ni Himid Mao Mkami.
Mara ya kwanza tunacheza mashindano ya kimataifa na mechi yetu ya kwanza ya away tulicheza katika mji huu, nafikiri kwenye uwanja huu pia. Kwa hiyo nafikiri imebeba historia nzuri, lakini tunaiacha nyuma. Tulishinda hapa, nakumbuka tulishinda magoli 5. Alifunga Hamisi Mcha Viali goli 4, goli moja alifunga Kipecheche. Ilikuwa game nzuri na nafikiri kwa sababu mechi ya Dar kidogo ilileta ugumu. So tulivyokuja huku tulikuja tumefocus na kuweka nguvu yetu yote kuja kuhakikisha napata matokeo, na nashukuru Mungu tulipata matokeo. Sisi ni Azam FC, tunastahili kuweka mark kwenye mpira wa Afrika, na nafikiri ni wakati wetu, haijalishi tunacheza na nani, tunatakiwa tu stand na kupigania badge ya klabu hii.
Maandalizi haya ni kuelekea katika mchezo utakaopigwa Jumamosi ya tarehe 20 kwenye dimba hili la Juba International. Kutoka hapa Sudani Kusini, Musa Kawambwa, Azam Sports.
Singida Black Stars imeibuka mabingwa wa CECAFA Kagame Cup mwaka 2025 mara baada ya kuichapa Al Hilal ya Sudan mabao mawili yakifungwa na Clatous Chota Chama, huku moja likifungwa katika dimba hilo la manispaa ya Kinondoni ama KMC.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa mabingwa wa CECAFA 2025, michuano ambayo tulikuja kushiriki kama sehemu tu ya maandalizi, lakini tuliona inawezekana kuchukua, wachezaji wametuheshimisha. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na hii furaha iwafikie mashabiki wetu wote ambao wamekuwa nasi tangu mwanzo mpaka hapa ilipo. Na huu ni mwanzo mzuri ndugu yangu. Huu ni mwanzo mzuri wa Singida Black Stars. Mwaka tumeuanza vizuri wa mashindano msimu huu 25-26. Tunaamini tutapata mafanikio mengi kama haya. Hii tumeshamaliza na tumelimaliza kwa mafanikio, na ratiba iliyoko mbele yetu sasa hivi tunaelekea nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunacheza mchezo dhidi ya Rayon Sports tarehe 20 pale Kigali. Kwa hiyo timu itasafiri hivi karibuni ndani ya siku hizi mbili kuelekea Rwanda. Twende pia tukafanye vizuri kule. Michuano ya kimataifa pia ni sehemu ambayo tunaiangalia kwa ukubwa zaidi, kwa sababu moja ya target zetu ni kufanya vizuri kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hii inaenda kuwa kama chachu. Hii CECAFA inaenda kutuongezea hamasa hasa ya mapambano kwa wachezaji wetu na benchi la ufundi kwenda kufanya vizuri kwenye michuano pia ya CAF.
Nyota wa zamani wa klabu ya Manchester United Wayne Rooney amesema klabu yake hiyo ya zamani imekuwa na matokeo mabovu kupitiliza chini ya kocha Ruben Amorim. Kocha huyo alipewa rasmi mikoba ya kuinoa United Novemba mosi mwaka jana, akirithi mikoba ya Erik ten Hag ambaye alifutwa kazi kutokana na matokeo mabovu. Rooney amesema analazimika kutoa mawazo ya kujenga na yenye ukweli kwa sababu sasa anaweza kuzungumza kama meneja na mchezaji pia. Naam, mpaka hapo niseme hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, ni kukumbusha tu machache kati ya mengi tuliokujuza leo ni pamoja na haya. Mtoto hatumwi dukani kesho, Yanga uso kwa uso na wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa ngao ya jamii. Matajiri wa jiji Azam FC wajifua kuiwinda Al Merreikh Bentiu kombe la shirikisho barani Afrika. Na Wayne Rooney akosoa ufundishaji wa kocha wa Manchester United Ruben Amorim. Mimi ni Kennedy Moses, uwe na usiku mwema.